I mean, ain't some place, nigga. You were busy thinking, but I hate your bitches' faces when they come to me for snitching. Adventures never faking, I just do it like a real shit. I never hesitated, instead I'm just motivated with some piece of stories, but some niggas are being the fair.
Sikia.
Kila Khaligraph, bado najipackage, but niko sure one day utanipatia chance ya kwanza. Nataka nianzie hapo kwa hizo cipher zako hizo. Nataka my ex is one of my fan, bado still ananifollow, so like I miss you too.
Yo.
But mwezi yenye iko na 28 days, tuseme May.
28 days.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji wa Jamesh TV. Of course, this Jamesh TV show. Here you get a real story, we get real fact kutoka kwa wasanii ambao ungependa kuwasikiliza. And this time around, manze, I'm hosting one of the best. His sound ama voice yake inasikika kwenye mtaani na anasumbua sana. I think you will be surprised he become the top rapper in Kenya, top rapper in Africa. Anatesa sana. And speaking about kutesa, ali release the song called Change. The song that is doing well on YouTube. Atawambia tag zake za kumpata pia. So for the first time, allow me to welcome one and only Nifty Zydeco.
Ah, Jamesh.
Ni aje bro?
Hello, uko fiti?
Niko fiti sana.
Mi bana, shukran.
Aha.
Though mashughuli zimekuwa kibao, but
And by the way, let me tell you guys, Nifty ilikuwa afika hapa hivi saa 8 na saa hii ni saa ngapi? Saa 10 ndiye anafika hapa hivi.
Bana, like nimekuwa busy ki plan, of which hadi hata utacheki pale kwa status yangu kuna drop mpya nimeweka, nimekuwa stu by the so nimekuwa na project fulani, but sasa nikasema siwezi kosa kukam, so ikabidi like nijilete na ndo huyu mimi niko hapa.
Aha. Haiko fiti. That's fine. Thank you so much for coming.
Yep.
Bro, unasumbua your sound, your voice, alafu pia your bass.
Aha.
Unajua
Wallahi wallahi.
uko na ile sound ya bass ile ya kurap kabisa.
Aha.
And some of the people, they are waiting for the interview. Jamaa alikuwa ananiuliza huyu jamaa anaongea hivi off camera ama ni kitu ameadopt?
Si ndio? Wallahi.
Aha.
Hii yangu ni natural.
Natural. Aha. So Nifty,
Neza receive call, naona kuna call inasumbua.
alright.
Hello?
Right, make sure that you follow up, umesubscribe, umecomment, umelike, umeshare. Sawa sawa? Yes. Alright, uko sawa?
Hiyo mtakata?
Ah, tutakata hiyo.
Okay, it's okay.
So Nifty Zydeco ni nani?
Actually Nifty Zydeco ni boy fulani kutoka mtaa fulani na hii mtaa fulani najiita Kitale. So mi nimegrowia Kitale for about since utotoni. So like nimegrowia hii Kitale, imeni nurture at this moment mnaniona mbele ya kamera, nimefika hapa mbele yenyu by the.
Aha.
So mi ni mzaliwa.
As you started, who supported you the most? Ukianza safari ya kuimba.
Like by that story yangu ni refu kiplan.
Aha.
Mi actually am a veteran. Nimetoka mbali, place nimefikia hapa like
Waambie, maybe it can inspire someone.
si karibu ya nime kufikia sahii. Mziki wangu wa kwanza nikianza nilianza 2013. Hiyo ndo ni record audio yangu ya kwanza, na hometown yangu ni Kiminini by the Kitale is my hustle town, but sasa naichukulianga kukuwa my hometown cause hii ndo natulia, but sa penye father yako na mam si ni Kiminini, but sa mi huichukulia tu like kwa home.
Okay.
So in back in days, hiyo ni 2013, nilikuwa na hiyo inspiration ya kuwa musician, so hapo ndo nilijipata na foot kwa road kidogo kidogo hivi nikajipata Imani Radio. So kawe ni mkazi wa Trans Nzoia, hiyo distance ya Kiminini to Imani Radio nikidhani unaweza ijua kama unajua pia place Imani Radio iko. So sikukuwa na transport hiyo time by then nakumbuka. Nilipiga piga tu footing kidogo kidogo hivi nikajipata niko St Joseph, na hapo ndo nikajipata niko Imani Radio. So that time nilikuwa najiambia, ai, Nika hizi radio station ndo kuna kuanga na recording studios.
Video.
So let me go and try my first chance. So nikajipeleka pale.
Aha.
Kufika pale nikapatana na huyu mtangazaji anajiita Jackie Rungu.
Aha.
So Jackie Rungu ndo mse wa kwanza mwenye alinipeleka studio. That guy, though siku hizi tumepoteleana, ni miaka mingi hatujaonana, sijui penye yako, but venye nimemention hivi najua hii clip one day atapatana naye na atajua bado boy wake ana grow mziki.
Aha. Aha. Okay.
So Jackie Rungu by then ndiye alinileta studio for the first time.
Ni kitu gani hicho unaweza ambia Jackie Rungu?
So place Jackie Rungu wako, mi kitu naweza mshow, ulinianzisha agia ya kuingia studio na tukapoteleana juu ya hii mambo na life. That time nakumbuka nikiwa young, bado nilikuwa kwa wazazi, so like hadi hata phone hiyo time sikukuwa nayo. But kitu yenye ninaweza kwambia, place penye huko bro, I'm still pushing this art na naipush one day nikijua ita come through na hii ndo kioo ya jamii by that.
Ehe.
So like venye Jackie Rungu wako, Mungu amfungulie njia yako, yeye ndo alikuwa my eye opener kuingia studio ya.
Ehe. Ehe. What's that biggest challenge that you may face ama you have ever faced in life that you uko like, hey, I'm now giving up in music?
So like challenge, first challenge yenye naweza sema kufikia sahii kulingana na hii safari yangu ya mziki ni first thing, nashukuru God kwanza amenivukisha hiyo mwaka yenye tumeipita, juu kwanza hiyo ndio imekuwa mwaka funny sana na life yangu. Challenge ya kwanza nilikumbana nayo last year ni nilipata accident.
Oh, sorry. Sorry for that.
So nilipata accident, hata like siku hizi ukiangalia smile yangu ina come with a different swag. So most utaweza sema, "Hey, huyu boy siku hizi amefanyaje?" So like venye nilipata accident, hiyo challenge ikanituma nikaandika saa hii ngoma inajiita Change.
Speaking about the song Change.
Yeah.
Song inafanya vizuri, unaweza tupa
Naweza kupatia kiasi mfano wangu usikie like inago hivi.
mshale? Go on, bro. Aha.
Yeah, it might take a time, but a man need to change. I've got myself in the blue alone, thinking about my tales. Nobody wanna take you easy, but you just feel it. I mean, ain't some place, nigga. You were busy thinking, but I hate your bitches' faces when they come to me for snitching. Never just never faking, I just do it like a real shit. I never hesitated, instead I'm just motivated with some piece of stories, but some niggas are being elevator. Kill a man, just kill them all. This nigga's trying to hit me, but it never stop. So check it out, man, manze, pale YouTube, manze. Hiyo doba iko na one month, so nahitaji support yenu, ya.
What's one lesson that you learned from 2025? Yenye ujifunza kutoka 2025?
2025 imenifunza vitu mob. Imenifunza vitu mob kwa lessons hapo kwanza, kwa lessons nimesoma vitu kibao. But sasa like kitu yenye mi naweza sema, kuna hii word inaitwa challenge. Challenge iko kwa life na challenge lazima ukumbane nayo, na ndo win challenge yako ni lazima you go against it. Upambane nayo, upitane nayo like mlimane tu. Hiyo ndo kitu yenye mi naweza sema.
Nani ndio role model wako kwa industry? Seeing that una vibe kama Papa G.
Like hii industry ya Kenya msee anani motivate kwa hii art yangu ni Khaligraph, but sasa kwa showbiz kuna Octopizzo pia, like ama guys kuna venye mi huwa wanani nice.
Aha. Aha. Aha.
Yeah.
Ni kitu gani hicho unataka kuleta different to the industry?
Like kwa hii industry kitu yenye na try at least kubuild come in a different way. We as Gen Zs, Gen Z unajua kuna venye tumetoka kiplan kwa content ya mziki kiplan ya na sisemi kwa ubaya na sisemi juu ya chuki na sisemi juu ya wivu, naisema juu ya reality cause najua kuna wenye itawauma, but that's reality. Ukichukua ngoma ya Millennium utoe beats ibaki lyric, bado ina sound kukua ngoma, but ukichukua ngoma ya Gen Z utoe beats ibaki lyric, by the way hadi unachoka na utaweza jipata umedoze.
Yeah.
So like kuna changes inafaa tufanye kama si Gen Z to represent hii generation yetu with a good music, juu ukiangalia hadi rates za online, Gen Z music na millennium music Millennium music bado ina sell out na ni mziki ya kitambo, lakini utapata 2026 bado ina sell out. So like we need to make some changes hii kaa sisi kama ma Gen Z. Yeah.
What do you think that upcoming artists they mess up? Ni kitu gani hicho ambao hakifanyi vizuri?
So like for upcoming, unajua kucontrol star ni kitu ingine ngumu.
True.
Sahii platform imekam at our hand every place, so kuna venye unaweza access hiyo platform yako at easy way. So for an upcoming, ukidrop ngoma moja na uone ngoma imekupatia views, control star yako, control ego. Safari ni refu na 1,000 view, 10K views isikupe kiburi uanze kuangalia society kukuwa ni kama like hiyo society ndo hiyo society like ndo wenye wamesimama nyuma yako, we ndo kioo cha jamii.
Hawafanyi kitu.
So like uko hapo mbele kurepresent society. So like kaview kadogo kasikupatie kiburi ya kuangalia society ina underation eye. Then kitu ingine naweza sema for an upcoming, tupige try by the msanii kama Nifty hapa. Mi sijaingia kwa mainstream, bado nang'ang'ana kukam kwa mainstream, but I'm not an upcoming. Mi nimejikaza, nimeingia store, nimefanya recordings zangu, nimefanya hizo video shootings zangu, at least nimetry, nimepush, nimefungua platforms za kushare ngoma zangu kama DistroKid. Unaona kitu naweza ambia ma upcoming, let's open a new account inajiita DistroKid. Hapo ndo at least for survival unaweza toa pesa yako kidogo kidogo ya kulipa rent, for survival nini. Na pia for an upcoming, kando na mziki, mimi nafanya biashara na nimejieka kwa biashara yangu na grow nayo. Hiyo ndio by the way, hiyo ndio inanilipia rent, hiyo ndio inanivalisha venye unaona niko mbele ya kamera, na hiyo ndio inanilisha hadi, na hiyo ndio ina support art yangu. So this art yenye nafanya, this is my real hustle, but sasa for now niko na side hustle.
Okay.
So niko busy kupush side hustle yangu i support art yangu, juu one day art ndio itai kuja kutoa do, si ndio?
Okay. So hizo nyimbo zako, what inspire your lines? As in unapata inspiration kutoka kwa nani? Is it your real life situation ama ni environment unatoa message kutoka?
So like kuna at a moment mi naandika, tuseme naandika tu ngoma type mbili. Naandika seasonal song na naandika na ngoma yenye inaenda kwa society with any time, any moment, ngoma ya kila wakati. So like kuna time ndaandika seasonal song, kama niko na ngoma yenye inajiita Spendi Kanjo. Hiyo Spendi Kanjo si seasonal song. Alafu niko na ngoma yenye nimefanya juzi na collab with my homies, hiyo inajiita Mwaka Huu. So Mwaka Huu hiyo ni ngoma seasonal, like si unaona like itakam Januari hivyo, alafu Januari ikiishia hivyo imeenda hivyo. So nafanya art yenye from environment pia, naweza wapatia kitu kutoka kwa environment na naweza wapatia kitu kutoka na life yangu. Kama hiyo Change ukiisikiza more ni story kuhusu life yangu.
Alrighty.
Yeah.
Yeah. Bro, na I like the way unapanga mistari, as in ukiingia kwa mic kuna vibe nini nini nini. Will you one day to consider to do a collab na jamaa yote ama what's your next plan for your music career?
Si ndio? So like kitu mi naweza sema, na hii ni message na ningeweza penda ifikie ma mainstreamers, like wasanii wenye msha make it kwa majina, msha make it kwa flows, kwa like mi na aim Khaligraph.
Kama nani? Mwambie itamfikia.
Mi na aim Khaligraph na Khaligraph, bado najipackage, but niko sure one day utanipatia chance ya kwanza. Nataka nianzie hapo kwa hizo cipher zako hizo, nataka nikamie kwa cipher ndo unipatie project, mimi na wewe one on one kwa beat tu. But saa right now bado najipackage, bado nakam na hood yangu ya Kitale, Kitale to the world, yeah.
Kitale to the world.
Yeah.
Killermans.
Kila man's creativity, yeah.
Why do you call yourself Killermans?
Ah, that's a good question. Hadi ukiingia pale Facebook utapata nimeandika Nifty Zydeco, then hapo mbele nimeka Killerman's Creativity. So ukitoa creativity inabaki Killerman, na Killerman inamaanisha kukill. So like so mi na kill, but sasa si kill watu, I kill creativity.
Oh. You kill creativity.
That's why inajiita Killerman's Creativity.
Aha.
So like kila beat mi na kill, kila art mi na kill.
Aha. Aha.
Yeah.
Alright. Who is your Tuseme outside the country, who is your nini? Your role model?
Outside the country kuna huyu boy anajiita Meek Mill. Hata before kufikiria, Meek Mill is my boy. Meek Mill anaimba story ya life, yeah? Anaimba life, alafu ni that's a black nigga, yeah? So like mi napenda kuwa inspired na Meek Mill.
Aha. That the advice yenye ushai receive kwa msee like enyewe hii advice hii imesaidia ama itakusaidia mahali. The best advice you have ever received?
The best advice yenye nishai receive kwa hii dunia ni bedha, kuna hii kitu inaitwa no mercy. Hii dunia haina huruma. Hii dunia baidha usipojiamsha uteka step.
Nobody cares. Hakuna msee atakuja kutoe.
No mercy. Yeah, no mercy tu like na believe in yourself.
No mercy. Okay.
Hadi hata utapata kuna venye Burna Boy amekwambia just believe in yourself.
Alrighty. Sahi ex wako akutext "I miss you." Unaweza reply aje? Ama how will you react?
Like my ex is one of my fan. Juu bado still ananifollow, so like I miss you too.
Yo.
But sasa like kuna kitu yenye siwezi kushow na kuna kitu siwezi share na wewe. That's my feeling and that's my uchi wangu ndo like, so like tulieka ex.
Aha. Aha. What month has 28 days?
Pardon?
What month? Ni mwezi gani iko na 28 days?
Mwezi yenye kuna 28 days.
Yeah.
Tuseme May.
May.
Yeah.
Na. Si May.
Ni Hapo naweza sema mmenipiga chenga cause like sikukuanga na focus na vitabu sana nikiwa shule. Mi nilikuwa napenda kuimba at most, yeah.
Ah, Nifty. Sawa sawa, hiyo umekwepa. Sahii ukipewa chance upige picha na celebrity msichana, unaweza piga na nani? Dem. Kishore shore.
Like unaona hapa Kenya ningependa nipige na Mjaka Mfine.
Aha. Aha.
And like unaona ana grow fiti, ni dem ana come fiti kwa industry ya Kenya hapa ya.
Ehe. Alrighty.
Aha.
Ehe. That one thing that you ever inakuinspire wewe ukiamka asubuhi. Like ukiamka asubuhi Nifty, ni kitu gani inakupush?
Unaona like kitu ya kwanza yenye nikiamka asubuhi, mimi am a musician.
Aha.
So kitu ya kwanza yenye huwa inani-inspire ndo nitoke sana nipatane na mtu wa pili ambaye ni wa kwanza ambaye nita meet nianze kuongea naye ni venye nitajiangalia kwa kioo. So like mi najiamini kwanza, kitu ya kwanza venye nitajiangalia kwa mirror, hiyo reflection, hiyo ndo energy yangu.
Aha. Aha.
Yeah.
Hiyo ndio energy yako. Hiyo reflection is just your energy.
And that's my energy and that's me.
Alrighty. Ehe. Is there anything that you prepare for the fans? Fans wanaulizia like Nifty anataka kuna kitu unaangusha next.
Kuna kitu inakam, kuna kitu inakam and saa hii yenye inakam, this will be talking more about my life and bado still itakuja na lesson fulani na inasema without keeping more energy life no easy. So kuna ngoma na I work out Nifty Zydeco ex Castraf Jani ex my young boy anajiita Black Trooper. So hiyo ngoma inakam na imeproduciwa na huyu producer anajiita Kolo in the mic, yani Kolo mwenyewe mmoja, si ndio? So hiyo ngoma inajiita No Easy. Hiyo chorus inaenda hivi: No easy without keeping more energy, life no easy, no easy, no easy. Without keeping more energy, life no easy. So like simu ingoje ikwe ready ndo mimi niwapatie, si ndio?
Iko ready then uangushe. Ehe. Hata before tumalize unaweza wapatia handles zako ili wakupate.
Aha, so like pale online mi najiita Nifty. Nifty ni spelling ya Nifty space, then kuna Zydeco. Zydeco ni Zydeco. Then kuna hii maswali huwa inakam pale online at most na mafans wangu. By the mafans mnapenda kunisumbua na maswali, but hapa ndo nitakujibia vizuri. Nifty, meaning ya Nifty inamaanisha something accurate and skillful. So like niko skilled kwa hii art nafanya. Then Zydeco inamaanisha Kanjon Music. Kanjon Music ni hizi ngoma kaa za kina Westlife. I think mnajua Westlife.
Yeah.
Yeah, hizo music za guitar, most ma guitar music.
Solidad.
Hizo like inamaanisha Kanjon Music. So like na inasikizwa na blacks. So hip hop inapendwa kusikizwa na niggas, of which ni blacks.
Na niggas.
So that's why nikajiita Nifty Zydeco.
Wow.
Yeah.
Hiyo umejibu swali yangu automatically. Your dream country, bro?
My dream country by the mi hupenda niingie Panama by the.
Panama kuna biashara mimi hupenda kufanya nikiwa hiyo huko.
Unapenda Panama.
Panama is my best.
Aha. Watu wanaulizia, what's your best food?
Ah, mi Mluya, mi napenda kukula ugali by the ugali haiwezi kosa kwa list yangu, then kasamaki pia ya mashemeji wangu kutoka boda ya.
Ehe. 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 If you are given a chance, kitu gani ungebadilisha?
Ah, ningeweza pewa uwezo by the kitu ningeweza change mentality ya maGen Z waache kuweka enmity.
Ungepewa uwezo.
Ningeweza change mentality ya Gen Z tuache kuweka enmity in between us. Gen Z A akiapproach Gen Z B, wacha kuweka enmity hapa katikati. Hii ndo time inafaa tujuane, tujigrow, cause si ndo future ya, si ndo future na si ndo tunahitaji kuona mbele na si ndo inafaa tutengeneze mbele cause tuko na madogo huku nyuma, si ndio?
To support. Aha. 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 By the way, speaking about kusupport, juzi bro, nimekuona kwa ma events mingi, so Kitale, nimekuona kwa imekuwa creative, tumekuona kwa Mati City Experience,
Yeah. Kuna nimekuwa kwa Fun Friday by the let me talk something about Fun Friday.
Fun Friday. Aha.
Kuna hii event nilikuwa juzi ya Fun Friday. Na wakati nilikuwa pale tulikuwa tumeenda kunurture talents za ama young.
Oh wow, that's interesting.
Kuna wale ma artist wenye bado wako mitaani huko ndani na hawajui venye studio inakaa, hawajui microphone, hawajui venye recording huwa ina pia. So at the moment wakati nilikuwa kwa event nilimeet mtoi fulani anajiita Chantel.
Yo.
So Chantel was an amaze na nikampromise nikiwa kwa event nitamdropia one song, na bado still ndo huyu mimi hapa at Jamesh TV. Chantel, whenever place huko, bado still promise yangu iko, lazima nitakupatia one song for free juu ulini nice kwa hiyo event by the
Alikunaisaje?
like she's a 4 years child na anaimba vocal ya English na courage mbele ya umati ya watu, so like nilibambika na courage yenye ako nayo plus na English, hiyo language ya
Aha. Yo. Wow. Wow. Anaweza kuja hapa Jamesh TV pia. We sit down and see how we can also help.
yeah.
I like that.
Si ndio?
So nini ina inspire ku nurture watu wanani, because as we started you say like we need to nurture hao vijana wanakuja ili wapate the way iko clear.
So like mi kitu yenye naweza sema niko inspired kunurture talent. Bora tu kama uko na talent, mi naweza kupatia way through place penye mi nimekanyaga nikafika place penye niko juu. Siwezi sema at the moment ati nimeomoka, mi bado niko street nang'ang'ana hadi hata mafans wangu wengine si mtanicheki kesho niko pale kwa magari niki hustle.
Yeah.
By the mi ukikam kwa magari utanikosa.
Na by the way, before uendelee, mtu akikuja like akuja apate like, ah, nishai kuona pahali wewe ni msanii, how do you react to that?
Aha. So like na huwa nabambika kwanza, naona like naendelea kukuwa recognized every place, na mi huwa I'm true.
Okay.
Ukinipata by the nikiwa job ni hivyo hivyo ndo mimi niko hivyo, ndo nilizaliwa na mamangu by the yeah.
I like that. Napenda G. So umesema ulikuwa unaendelea unasema unapenda kunurture watu.
So like reason ya mi kunurture talent ni day one mi kuingia stu sikulipia hiyo track.
Yo.
Yeah, so like nilimeet tu msee akapenda talent yangu na akaamua kunisupport tu, so nikalearn kitu kutoka hapo. Kumbe si vitu most za kulipiwa, saa zingine kitu inaweza toka kwa heart ya mtu na ikafanya fiti.
Okay. That one moment in your life like we usually remember like sema, hey, enyewe hii inanifeel, yani your best moment in your life.
My best moment in this journey of mine ni day first muziki ilinilipa.
Yo.
Nilibambika sana like kwanza before niende hiyo event, so unajua job yangu huwa napiga raundi daily daily hivyo, nafika jioni nimechoka, muscles zimechoka, akili imechoka. But sasa day first kulipwa na mziki nilipigwa 10K.
Yo.
Nilipigwa 10K na nilibambika sana juu sijachafuka, sijachoka, nimeimba tu.
Aha.
So nikakuja nikaanza kurealize kumbe content pays. So like ina depend ni aje venye wewe mwenyewe umejipackage.
Aha. Okay. Yes, how do you manage to handle those negative comments? Kwa mfano mtu amecomment vibaya ama hujai receive kitu kama hiyo?
So like mi napenda motive kwanza ya hater.
Aha.
Mi kwanza huwa si deal na mafans wangu penye mko nawapenda, but mi hupenda kuongeza hater.
Aha. Aha.
At least hater ndio huwa anafanya najua at least kumbe kuna kitu mpya nimefanya.
Okay.
Juu mi sipendi kila mtu cause mi ni mwanadamu, na kando na kusema mi ni mwanadamu, God aliunda bad thing na akaunda good thing. So mi na evolve kwote. So mi na like kuna place nda mess, kuna place sita mess. So hizo comments mbaya zote Ni hizi drop tu, hizo ndo zinani motive. By the way, hizo ndo zinani wrong, hizo ndo zinafanya najua, ah, kumbe kuna place nimemess, inafaa nifanye hivi. End of the day lazima nikudeliver kitu unataka.
Wow, I like that, bro. So as we wrap up, ni message gani you want to tell those people who believe in you, those Kenyans wenye they also struggling with music outside there, na kuna msee labda hapo hivyo anataka kuingia lakini kuna mtu anamkanyagia chini, ana hiyo nini courage?
So like mi kitu mi naweza sema kwa wenye wananisikiza na wanapenda mziki yangu, I'm keeping more energy and more energy kuwafanyia art yenye niko sure ikisha drop ni art utaipenda, ni art utaifeel, itamatch kwa soul yako. Then kitu yenye naweza sema pia kwa wenye wana try ku come up ni kujiamini tu, kujiamini na usiweke mawazo mabaya kwa akili wakati unafanya art yako.
Sure.
Meet the right guys. Ukiamua kufanya mziki, anza kutafutana na producer, anza kutafutana na DJs, anza kutafutana na promoters. That's how music circle ina work. Lakini huwezi niambia wewe ni mwanamziki na huko unaenda kutafutana na manamba, haiwezi kusaidia.
Yeah.
Tafutana na watu wenye watakupeleka stu, after kukupeleka stu wakupeleke shows, after kukupeleka shows ndo wakupatie fans sasa. Yeah.
Craziest thing that you ever done because of love?
Ah, kitu crazy yenye nishaifanya juu ya mapenzi, siwezi kumbuka juu ni kitambo, pia nikikuwa kwa in deep relationship, juu ni kitambo sana.
Okay.
Like right now me am a baby daddy somewhere. Hiyo ndo kitu mi naweza ambia fan wangu.
Okay. Wale wa crush crush imefungiwa hapo.
Mi niko na mtoi wangu na nampenda sana, so like I'm a baby daddy by that.
Oh, wow. Na unapenda sana familia.
Yeah, napenda familia yangu ba.
Thank you that. Amewaambia vile where to get him and I think mmesikia vile jamaa ana flow.
Yeah.
Yaani vile ana flow ndio vile pia ana flow kwa music. Make sure you go, you support, you share every link to make sure jamaa ana grow because these are our own. Next tomorrow ujue atakuwa wapi. Sawa sawa. So make sure you support, subscribe and also to my fans, thank you so much. Tumefika pale 300 subscriber, tunaenda mdogo mdogo. By the end of this year tutakuwa around 1K ama tuelekee hivyo. Alafu NIFTY atatufunza njia ya kumonetize, si ndio?
Kabisa kabisa kabisa, yeah.
Yeah, thank you so much guys. Subscribe, comment, like and share. See you in the next video. I'm Jamesh Otieno.